Wapendwa watazamaji, tunaweza kufanya kila kitu, tunaweza kufanya miujiza, kuombea watu au kuhubiri, lakini katika kila tutakachofanya mapenzi ya Mungu yawe katika maisha yetu. Tutimize mapenzi ya Mungu kwa yale ambayo aliyesema. Alisema, enendeni ulimwenguni mote, mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kisha mwafundishe kuyashika yale niliyowaamuru ninyi. O mpendwa, hata kama tuwe na maelfu ya watu, tuwe na watu wengi, lakini tusipotimiza lile ambalo tuliloagizwa na Bwana, tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Kwa hiyo Yesu anapenda tuweze kubadilisha watu mataifa yote kwa wanafunzi wake, waweze kujifunza kwake. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, inakubidi usimame katika Injili, na wewe ambaye haujabatizwa wala kumpokea Kristo, jitahidi kusimama katika kuwa na maamuzi ya kishujaa ya kumpokea Kristo leo. Watu hao unaoona hapa wameamua kumpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kuyabadilisha maisha yao na kuanza ukurasa mpya wa maisha yao. Ninawatakia kila laheri katika wokovu. Ninawaombea Mungu akawatumie, akawape neema na mafuta ya Roho Mtakatifu yakawe juu yao. Nawaombea maisha marefu na ninaomba Bwana aweke mbegu ya wokovu ndani mwao, na ninawatenga na uovu, nawatenga na dhambi, nawatenga na dhiki, nawatenga na kila aina ya ubaya ambao unaoweza kuwatoa katika mapenzi ya Mungu. Na ninawaombea katika ubinti wao, Mungu awe kiongozi na Mungu awe dira ya maisha yao. Acha nifanye maombi haya. Baba, ninaomba neema hiyo iweze kuwa na wanangu hawa kwa jina la Yesu. Amen.